You are having with the youth involvement in agriculture. Thank you.
Asante sana. Nadhani swali lilikuwa nataka kujua serikali tunajipangaje kwa kutumia ICT kwenye kilimo na tuna demonstrate vipi au tunawaonyesha vipi vijana ili kuwavuta kuja kwenye sekta ya kilimo. Sasa kwa upande wa Tanzania hatua tunazochukua, kwanza nikubali kwamba katika karne tulionayo ICT au hizi taarifa za kutumia mitandao na technology au teknolojia ya kisasa haiepukiki. Inaweza kuingia kwenye sekta ya kilimo, na ni lazima tuwatoe ile fikra kwamba kilimo ni kazi ngumu. Kwa teknoloji inakwenda kurahisisha kilimo kwa vijana. Sasa Tanzania tumefanyaje? Tanzania kwanza tumejua kwamba kilimo ni kujua taarifa zake, na kwa maana hiyo tunawekeza sana kwenye research, tafiti, na kwenye tafiti tunafanya katika maeneo yote: kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwenye kilimo tumejielekeza sana kwenye kwanza kujua afya ya udongo. Kujua afya ya udongo, lakini kabla hiyo kujua afya ya udongo, kwanza na data, ndipo tutakapoweza kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo kwa kutumia ICT tunaendelea kufanya registration ya wakulima, aina ya kilimo wanachofanya, eneo alilo nalo na mambo mengine yanayomhusu mkulima. Lakini pia ili mkulima huyu aweze kufanya vizuri na ili tuweze kutoa extension service, huduma za ugani zinazoeleweka, lazima tujue mkulima yuko kwenye hali gani pale alipo. Kwa hiyo tumewawezesha mabwana na mabibi ugani, extension officers, na kits ambazo zinawawezesha kupima afya ya udongo. Kwa hiyo kila mkulima atakuwa anapimiwa afya yake ya udongo kutoka muda mmoja kwenda muda mwingine na kujua kwa uhalisia anatakiwa kutumia mbolea aina gani, mbegu za aina gani. Lakini la pili, tumejiingiza kwenye kuongeza uzalishaji wa mbegu za kisasa, hybrid seeds. Tumeweza kuimarisha vituo vyetu vya utafiti, lakini mashamba ya uzalishaji mbegu kwa kiwango kikubwa. Tumeinvest kule ili wazalishe mbegu sana, na tuna mifano. Kwa mfano kule Arusha kuna taasisi ya mtu binafsi inazalisha mbegu na inagawa, nadhani inaitwa Meru, kampuni binafsi. Lakini kuna na wengine, vituo vyetu vya serikali na vyenyewe tumeviwezesha, na tunategemea ikifika 2025 labda robo tatu ya mbegu zitakazotumika hapa nchini zizalishwe hapa nchini, kama sio kujitegemea kabisa. Na ni mbegu ambazo certified na ni mbegu ambazo zinahimili mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia zinaendana na hali ya udongo tulionao. Lakini la tatu, tunatumia ICT kwenye masuala ya umwagiliaji. Umwagiliaji kama unavyotambua, zamani tukisema umwagiliaji ni kumwagilia hasa, ni kuchukua maji na kuyamwaga kwenye udongo ili mazao yaje kama inavyomwaga mvua. Lakini sasa tunamwagilia kwa kutumia utaalamu wa teknolojia ya kitaalamu ambayo mti unakwenda kumwagiliwa kwa maji yanayotakiwa na muda unaotakiwa. Lakini pia kujua kwamba udongo ulio nao, aina ya udongo uliopo pahali unahitaji maji kiasi hiki na sio kiasi hiki. Na hii pia itatusaidia kufanya matumizi mazuri ya maji tulionayo. Lakini tunakwenda kutumia ICT pia kwenye kuhifadhi mazao ya wakulima. Tunajenga vihenge vya kisasa ambavyo vina mitambo ya kurekebisha au kuregulate moisture, ule mvuke, na kuepusha Lile tatizo la kuwa na sumukuvu kwenye mazao yetu. Tunakwenda kufanya hivyo kwa kutumia ICT. Kwa hiyo tunakwenda kutumia ICT pia kwenye marketing. Lazima tujue taarifa za demand and supply, matakwa na ugavi wa mazao yanayozaliwa ndani ya nchi. Kwa hiyo ni kweli kwamba ICT haiepukiki, lakini hata teknoloji ya kutayarisha mashamba. Tulizoea matrekta bugia hapo hapo pagumu weka, lakini vyombo vinavyokuja sasa hivi, mitambo inayokuja sasa hivi ni ya kisasa na ndio itakayotumika kwenye BBT program. Kijana ajisikie fahari, ajisikie fahari anaendesha trekta ambalo liko automated, anakwenda kuendesha combine harvester ambayo iko automated, inafanya mambo mawili matatu, sio kuvuna tu, lakini pengine kupembua mazao mazuri na mazao mabaya na kuweza kuweka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ICT haiepukiki na serikali yetu tumejidhatiti, tuko committed kuelekea huko. Asante sana. I think you got the translation part of it. Yeah.
She did.
Thank you. Thank you.
All right. Kuna swali la pili alilouliza, how do you track the impact of young people being involved in agriculture?
Thank you. Okay, I think this here we talk of, tutazungumzia indicators. Tutajuaje kama BBT imefanikiwa? Ni indicators. Indicator ya mwanzo ni number of youth involved in the program. Kama ilivyosemwa hapa, tayari tuna watu 1200 na, lakini we have maombi mengi sana kutoka kwa vijana kutaka kuingia kwenye hii program. Kwa hiyo indicator ya kwanza ni vijana kuvutika na program yenyewe. Indicator ya pili nadhani itakuwa ni the way tunavyotumia mbolea, fertilizer consumption. Jinsi inavyotumika sana, tunajua vijana wameelewa na wanafanya good agriculture practices and so wanatumia hiyo mbolea kwa wingi sana. Kwa hiyo consumption ya mbolea itatupa indication kwamba kuna positive impact. Lakini ya tatu, productivity, tija itakayopatikana kwenye kile kilimo ambacho vijana watakuwa involved. Na indicator nyingine nadhani soko, jinsi tutakavyoweza kupeleka hayo mazao sokoni na jinsi vijana watakavyoona wana improve maisha yao. Ile ndiyo indicator kubwa sasa. Maisha ya vijana yanavyoendelea kustawi. Hiyo ndiyo indicator kubwa sasa. Lakini indicator nyingine ni kuona tunashusha food inflation, inflation ya chakula ndani ya nchi. Kama production itakuwa kubwa, bila shaka bei za chakula zitashuka. Na kama tunavyojua food basket ndio inasababisha inflation kubwa kwenye nchi. Kwa hiyo tukiweza kushusha food basket inflation, tutakuwa ni indicator nzuri sana kwamba vijana wanazalisha kwa wingi. Asante sana.
Miss Nancy, let's hear the last question from